Huenda umevunjika moyo, kuna mambo umeyapitia yamekuvunja moyo, yamekukatisha tamaa, unahisi kuchoka, unahisi uchungu ndani ya moyo wako, unaona umekata tamaa kabisa, huoni tumaini tena. Nalo neno la matumaini kwako ya kwamba Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Haijalishi hiyo hali ambayo imekaa ndani ya moyo wako inakuhubiria nini. Leo nataka nikwambia kwamba kama Mungu amekupa nafasi ya uhai, inawezekana Mungu kuletea matokeo mapya tena. Kikubwa uzima. Ikiwa tu una nguvu, una uzima, una uhai, amini kwamba Mungu anaweza kubadilisha muda wote matokeo ya maisha yako. Kikubwa tu unaishi. Mungu anaweza kafanya jambo kubwa muda wowote. Natamani siku ya leo uinue imani yako. Amini kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Usijikatie tamaa. Usione ni mwisho wa maisha na mwisho wa mambo yako hayo. Mungu atakusaidia, utavuka, utavuka, utapita. Mungu atakusaidia kama mwingine alivyowahi kupita kwenye maisha yako. Yalikuja, yalikuwa makali kama moto, yalikuwa makali, yalikuwa na kuumiza, lakini yalipita, na hata hili litapita, maana Mungu atakusaidia. Zaburi ya 34 mstari wa 18, Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo, huwaokoa waliopondeka roho. Na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akuokoe kwenye hali hiyo unayopitia. Mungu akuokoe kwenye hiyo changamoto unayopitia. Hiyo hali ambayo unahisi moyo wako umechoka, moyo wako unaogopa. No, usiogope. Hata kama kuna watu wamekuvunja moyo, kuna watu wamekuambia maneno makali, maneno mabaya, umehisi kukata tamaa, umejihisi kwamba ufai. Inawezekana Mungu anakuwazia mema, unafaa. Mungu anakupenda. Naongea na wewe, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Machozi yako sio bure. Usilie tena, inua imani yako. Ndani yako kuna ushindi. Ndani yako kuna ushindi. Usijikatie tamaa hapo. Ni siku tu imetokea. Ni siku ambazo zinaweza kumpata mtu yoyote. Unapopitia siku ngumu, nyakati ngumu, unapopitia wakati mgumu, Mungu atakusaidia. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Biblia inatutia nguvu hapo, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Anasema kwamba nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Kama Mungu ameahidi ya kwamba yuko pamoja na wewe, Mungu ameahidi kwamba atakutia nguvu, kwa nini unaogopa? Kwa nini unasikia kukata tamaa? Kwa nini umekubali maneno ya watu ya kuvunje moyo? Kwa nini umekubali yale ambayo umeyapitia yaumize moyo wako kiasi hicho? Wewe ni muhimu zaidi kuliko hayo ambayo unayapitia. Wewe ni wa thamani zaidi kuliko hiyo vita ambayo iko mbele yako, kuliko maadui ambao wamekuahidi na kukuapia kwamba watafanya kisasi juu yako. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Huo mzigo usiubebe peke yako. Mtwike Bwana Yesu. Maana amesema kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha na kuombea. Sasa Mungu autue mzigo uliokaa kwenye moyo wako, mzigo ambao unahisi unakutesa, mzigo ambao unahisi umekaa kwenye moyo wako, unahisi kukata tamaa, unahisi dunia imekutenga, unaona kama watu wamekuacha, unaona kama kuna vitu vimekuelemea, huna msaada, hakuna ambaye anaonyesha yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Baba, katika jina la Yesu, mpendwa huyu ameweka mkono kwenye kifua chake, amechoka, anahitaji kuvushwa. Anasema bila wewe Mungu anazama. Kama Mungu ukimwacha anazama kwenye jambo hili. Nami nakuomba Mungu msaidie mpendwa huyu asizame. Na kuombea Mungu akusaidie usizame kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akusaidie usizame kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akusaidie usizame katika jina la Yesu. Hilo wimbi ambalo limekuja kwenye maisha yako, hilo jaribu ambalo limekuja kwenye maisha yako, lisikufanye uzame. Na inua imani yako katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akusaidie, akuvushe kwenye nyakati ngumu hizo, akuvushe kwenye wakati mgumu huu. Mungu akuondolee uchungu ambao umekaa ndani ya moyo wako, akuondolee wasiwasi. Kuna roho ya wasiwasi na hofu inakuingia kwamba inawezekana kweli, au yale niliyoambiwa ndivyo inavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yangu. Nalo neno la matumaini ya kwamba Mungu ana mpango mzuri na wewe, Mungu ana lengo zuri na wewe, atakuvusha kwenye nyakati hizo, atakuvusha kwenye kipindi hicho. Baba, katika jina la Yesu, naziondoa nyakati za giza ambazo zimemkabili mtu huyu, naondoa nyakati za huzuni ambazo zimekukabili, zikuachie kwa jina la Yesu. Kama nilivyosimama kwenye madhabahu hii na kutamkia kwa jina la Yesu, kila nyakati za giza ambazo zimekutawala zikuachie. Roho ya huzuni, roho ya kukata tamaa, roho ya kuishia njiani, toka kwa jina la Yesu. Kila mpango wa shetani ambao umeandaliwa kwako ili kukatia tamaa, kila jaribu ambalo limekuja kwenye maisha yako ili likuvunje moyo, uhisi kuchoka, uhisi kurudi nyuma, naondoa hiyo roho ya giza, roho ya wasiwasi, kukata tamaa, kujiona kwamba huwezi, kujikataa mwenyewe, kujikatia tamaa mwenyewe.
Toka kwa jina la Yesu. Wewe ni mpango wa shetani, mwachie mtu huyu, atafanyikiwa, atapata anachokihitaji, maana Bwana ana mpango mzuri na yeye. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana ana mpango mzuri na wewe, hautaangukia hapo, hautapotelea hapo. Upo wokovu umekuja kwenye maisha yako. Pokea chepeo wa wokovu, pokea wokovu kwa jina la Yesu, pokea wokovu kwa jina la Yesu. Na kuombea neema ya Bwana ikufungue, mkono wa Bwana ukuinue, usizame hapo katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Anza kujiamini, anza kuamini kwamba inawezekana, anza kuamini kwamba Mungu anakuwazia mema na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mchungaji au mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimekuombea. Naamini maombi haya ni dawa na amekuwa tiba kwako. Inua imani yako, jiamini. Mungu anakupenda. Wewe ni wa thamani, usiogope. Litapita kama mengine alivyowahi kupita kwenye maisha yako. Kila mtu anaweza kupitia nyakati ngumu, lakini wakati huu ni wakati ambao Mungu anakuandaa kwa ajili ya kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda viwango vingine, kwenda katika level mpya. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Pamoja na hayo, ninapenda kuwakumbusha tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba ambao tumeapa jina ni maombi ya ku-upgrade nguvu zetu, maombi ya kuuisha nguvu zetu, maombi ya kuinua nguvu zetu. Hivyo ninakushirikisha, karibu tuanze pamoja maombi ya kufunga na kuomba. Tunaanza tarehe 11 ya mwezi wa 5. Tena itakuwa ni siku nzuri ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa. Basi ungana na maombi hayo kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5, tutamaliza tarehe 31 ya mwezi wa 5. Kwa tutakapokuwa tunaingia mwezi wa 6, tutakuwa tunaingia kwa kishindo kikubwa, maana uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Mungu akubariki. Ibada itakuwa live kila siku saa 11 jioni kupitia akaunti yetu ya Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki. Nitafurahi ukiungana pamoja nasi kwenye maombi ya mfungo wa siku 21, maombi ya kutafuta uso wa Mungu na kuupgrade vitu vyetu. Kuna vitu kwako vilikuwa vinaanza kushuka, vinaanza kupelea, tunaenda kuviuisha, vinaenda kupata nguvu tena. Mungu akubariki, akutendee mema. Na unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, lakini pia unaweza kanitafuta WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp au namba hiyo iliyoandikwa sadaka, na ukanipata kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri.